Tupo hapa, Kisa Daniel tayari yupo na huu ni muda wa lenzi, muda wa kwenda kulenzika. Kama una maoni pia tuandikie, tunapatikana live kwenye ukurasa wetu wa YouTube pale.
Ndiyo.
Nenda katuandikie maoni yako, nitakuja kuyasoma vizuri sana.
Lenzi.
Haya bwana, sasa Kisa, wakati wiki hii tumekuwa na taarifa tuliisoma kwenye magazeti hapa na kwenye mitandao pia nikaiona kuhusiana na kuzuka kwa utamaduni, ama tulizungumza juzi, sio utamaduni, utaratibu wa watu wafugaji hawa kutumia madawa mbalimbali ikiwemo ARVs kwa ajili ya kunenepesha au kukuza haraka mifugo yao ambayo wanaifuga, ikiwemo kuku, nguruwe, imewahi kutajwa nguruwe, ng'ombe, kwamba wanaamini kwa sababu ni dawa za zinarutubisha miili, basi kwa mifugo ni chapchapu tu, mfugo anakuwa na wanafanya hivyo.
Mm. Hae. Ng'ombe unauza.
Ehe. Sasa inaelezwa kwamba utafiti uliofanywa mwaka 2018 ulionyesha kuwa 90% ya wafugaji wanatumia dawa za antibiotic kutibu wanyama badala ya chanjo.
Mhm. Mm.
Sasa tumezungumza na watu mbalimbali na mdau hapa ambaye ni bwana mifugo atusaidie vizuri experience ya kwake kuhusiana na hili ambalo limezungumzwa, na tutazungumza na Nixon Hassanali Ng'umbi ambaye yeye ni tabibu na ni bwana mifugo, wanapenda kuwaita hivyo, ambaye atatupa experience kama ni kweli pia na madhara gani kwa mfugo wenyewe na kwetu sisi ambao tunakwenda kutumia, wengine nyama, wengine maziwa, kupata ka sausage pale, kupata
Ndiyo. Kwetu sisi. Mhm. Hivi kumbe sausage inatokana na nyama?
kamshikaki pale, kumbe ina hiyo. Sasa mtaalamu huyu hapa tukianza kumuuliza kuhusiana na ukweli wa hili jambo, kama ni kweli kwanza kuna watu wanaofanya hivyo. Tusipende kuzungumza kama hatujapata ukweli wa mambo.
Mm.
Sikana tunazungumza kumbe wao wahusika wenyewe wanasingiziwa.
Hakuna kumbe. Mm.
Huyu hapa.
Naitwa Tabibu Nixon Hassanali Ng'umbi. Wengi wenu wafugaji mnapenda kutuita mabwana mifugo. Tatizo la watu kutumia dawa za binadamu kutibu wanyama limekuwa likisikika miongoni mwetu kwa muda mrefu, na mimi binafsi nimeona baadhi ya sehemu watu wakisadikika kufanya hivyo, lakini sijabahatika kumkuta mtu akifanya hivyo, na nafikiri watu wanafanya hivyo kwa sababu wanatuogopa sisi matabibu kwamba tunaweza tukawachukulia hatua na pengine wakaingia matatizoni. Hili nimesikia. Pia tumesikia kwamba watu wanatumia dawa za kupunguza makali ya VVU au kuongeza CD4 mwilini kwa ajili pia ya kunenepesha mifugo, hasa kuku wa nyama maarufu kama broiler. Hili limekuwa likifanyika kwa kificho na kwa usiri mkubwa ili watu wasiweze kugundua, kwa sababu watu wanajua kwamba ni makosa kisheria na wanaweza kushtakiwa kwa kufanya hivyo. Lakini ni jambo ambalo lipo na ni jambo ambalo linafanyika. Binafsi sijabahatika kumuona mtu ama kujua ni fulani, lakini jambo hili bila shaka linafanyika kwa sababu wanasema lisemwalo lipo. Na kuna mfugaji mmoja ambaye amewahi kunidokezea kwamba aliwahi kumsikia mtu fulani akisema kwamba hilo jambo linafanyika na ukiwawekea ARV kuku wa nyama au broiler wanakuwa haraka na wanakuwa na maumbo makubwa, yani wananenepa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, ila watu wanafanya kwa kificho na kwa usiri mkubwa ili watu wasiweze kujua, kwa sababu wanajua ni makosa kisheria na athari zake ni kubwa, japo hazionekani kwa uharaka. Yani kwa mfano tofauti kama labda mtu akinywa sumu anaweza akafa baada ya muda mfupi, tofauti na hii.
Haya, jambo lipo kumbe. Kwa mujibu wa maelezo ya Dr. Tabibu Ng'umbi kuhusiana na hilo. Lakini pia tujaishia hapo, tukamuuliza athari sasa kwenye hili kwa mifugo yenyewe.
Mhm.
Sababu inawezekana pia kabla tujaanza kwa binadamu, tuende kwanza kwa hao ambao wanapewa hiyo dawa mifugo.
Do.
Huyu hapa.
Kitaalamu ni kwamba kitu hiki kina athari kubwa kwa sababu dawa ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kutibu binadamu na unampa mnyama zina madhara ambayo yanaweza kutokana na sababu zifuatazo. Moja ni kwamba kiwango cha dawa kinachotumika kwa binadamu na mnyama husika ni tofauti. Wanyama pia wafanani, wapo wakubwa, wapo wadogo, lakini wanyama pia wanapata mwingiliano au tuseme reaction ya haya madawa tofauti kulingana na mbari zao ama jinsia zao au hali walionayo ya kifiziolojia. Kwa mfano wanyama wenye mimba na wanyama wanaonyonyesha na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo athari moja ni kwamba unampa mnyama kiwango kisichostahili cha dawa ambayo angeipata wakati angepata dawa ambayo anastahili kutumia kwayo. Athari ya pili ni kwamba unaweza kwamba unampa dawa isiyo sahihi kulingana na ugonjwa anaougua mnyama, kwamba kwa sababu unajua kwa mfano hii dawa huwa inatibu kifua kwa binadamu, basi na wewe unampa mnyama kama kuku kwamba naye itamtibu kifua. Hili pia ni kosa kwa sababu kama nilivyosema kiwango cha dawa kinaweza kuwa kikubwa au kidogo, lakini pia jinsi dawa ilivyotengenezwa kwa ajili ya mnyama kutumia pia inaweza kuwa tofauti. Kwa mfano unakuta dawa ambayo binadamu anatakiwa kunywa, labda mnyama anatakiwa kuchomwa kama sindano, au dawa ambayo mnyama anatakiwa kuchomwa kama sindano, wewe unampa kama dawa ya kunywa. Kwa hiyo ukichanganya namna ambavyo mnyama anatumia dawa inaweza kuwa na madhara makubwa.
Mm.
Kwa wanyama wenyewe umesikia.
Ndiyo.
Vipi kuhusu binadamu? Kwa sababu hapo ndio sehemu ambayo kila mtu anajiuliza, kama ni dawa za binadamu ambazo zipo kwa ajili ya matibabu ya binadamu alafu zinawekwa kwa mifugo alafu binadamu anakula yule yule mnyama, vipi kuhusu sisi ambao tunakwenda kupata mishikaki pale?
Mm.
Pata pale kwa sababu wanaweka pia kwenye ile nani ile, wanaweka pia kwenye, wananepesha pia wale wengine wale, pata kanusu pale. Unakuta kumbe kimewekwa ARVs. Huyu hapa akituambia vizuri kuhusu athari kwa binadamu sasa ambao tunatumia mazao ambayo yametokana na mifugo ambayo imepewa hizi dawa.
Lakini athari nyingine kubwa na ambayo ndiyo inayotupa changamoto kubwa kwenye suala la utabibu ni kitu kinachoitwa antimicrobial resistance, au unaweza kusema kwa lugha rahisi ya Kiswahili usugu wa vimelea katika unaweza kusema kuitika ama kutibika kutoka kwa dawa husika. Unapokula yule mnyama, kwa mfano kuku mwenye hayo madawa, ziwe ni ARV ama labda madawa mengine ambayo wanatumia, kiutaalamu ni kwamba unakuwa unatumia kiasi fulani cha dawa kwenye mwili wako kwa kumla yule mnyama. Kwa hiyo kile kiasi kidogo kidogo unachotumia unapokula yule mnyama kinabaki mwilini, na kadiri kinavyobaki mwilini kwa muda mrefu, utakapokuja kutumia dawa ambayo inapambana na ugonjwa ambao vile vimelea vinatibiwa kwa huo ugonjwa ambao umekuwa ukiupata kidogo kidogo kutoka kwa kula nyama au mazao mengine ya yule mnyama, ina maana vimelea vile vinakuwa vimeshazoea. Kwa sababu vinakuwa vimeshazoea, ina maana ile dawa inakuwa haifanyi ile kazi yake. Kwa hiyo unakuta utatumia dozi labda kwa muda mrefu. Mfano kama ilitakiwa labda utumie kwa siku 7, pengine utalazimika kutumia kwa wiki 2 ama wiki 3 kwa dawa ile ile na kiwango kile kile ambacho ungetumia kawaida, kwa sababu mwili umeshazoea kile kiwango cha dawa kidogo unachopata kidogo kidogo kutoka kwa mazao ya yule mnyama, na hivyo vinajenga usugu. Lakini tatizo jingine tunalolipata hapa ni kwamba kama unatumia dawa nyingi tofauti na vile ambavyo ungetumia kawaida, ina maana unatumia pesa zaidi na unauchosha mwili zaidi, kwa sababu kadiri unavyotumia dawa muda mrefu ndivyo mwili unavyochoka, kwa sababu tunajua kwa dawa kwa kiasi fulani ni sumu katika miili yetu. Kwa hiyo kama tunatumia dawa kwa muda mrefu zaidi, inamaanisha kwamba tunatumia pesa nyingi, yani mali nyingi, lakini pia tunaingiza sumu nyingi mwilini tofauti na vile ambavyo inatakiwa. Na hii inasababisha magonjwa mengi unakuta siku hizi inakuwa ngumu kutibika. Magonjwa kama UTI kwa binadamu na magonjwa mengine yanayofanana na hayo yanakuwa vigumu kutibika, kwa sababu mojawapo ikiwa ni hiyo kwamba watu wanatumia mazao kama nyama na maziwa kutoka kwa wanyama waliotibiwa na dawa ambazo hazikupaswa kutumiwa. Kwa hiyo wanakuwa na kiasi fulani cha dawa katika miili yao, na hivyo inasababisha kujenga usugu wa vimelea katika kutibika kulingana na dawa ambazo tunatibu katika mazingira ya kawaida.
Haya, Tabibu Nixon Hassanali Ng'umbi huyo akitupitisha kwenye Madhara na namna ambavyo tatizo hilo ni kubwa.
Ndiyo.
Niliona taarifa iliyomnukuu mkurugenzi wa shirika la HJFMRI mkoa ya Nyanda za Juu Kusini, anaitwa Dr.
Eh. Mhm.
Emmanuel Bahemana, ambaye anasema bana, matumizi holela ya ulaji wa mazao ya nyama zilizokuwa na ARVs imesababisha usugu wa dawa licha ya jitihada mbalimbali za kubadili dawa za waviu, yani watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Lakini pia kutokana na hali hiyo, kuna shaka ya kuwepo kwa takwimu kubwa ya wagonjwa kubainika na usugu siku za mbeleni.
Mm. Mm.
Umeona eh? Lakini pia upo utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS ukionyesha asilimia 5.8 ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, yani waviu, na wanaotumia dawa wanakabiliwa na tatizo la usugu wa vimelea dhidi ya dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo. Kwa hiyo inawezekana pia watu wengi tunayo tatizo kama tunatumia sana vinavyokuzwa na
Yeah.